Isaac Soda.
Hey, yani utaondoka.
Habiba.
Na wewe nini? Eh?
Unamsakama mtoto wa watu hivyo. Na akirudi kakake namwambia.
We! Tena ishia hapo hapo. Ukisubutu kumwambia kaka yake. Hey, natoka kwa una kufuata wewe.
Yaani namwambia. Yaani akirudi kakake namwambia kweli kweli.
Kwanza wewe inakuhusu nini? Unajifanya ndo mbea sugu au?
Inanihusu, inanihusu, inanihusu.
Wewe mbea sugu, umetoka huku na miguu yako.
Unamtesa mtoto wa watu. Unamtesa kwa nini? Unakula na roho mbaya wewe mwanamke?
Kwa nini nakuuma nini mtoto wako umemzaa wewe?
Kwani umezaa wewe?
Umemzaa wewe?
Kama hujazaa, kama hujaenda leba, mambo gani?
Shida sio kwenda leba, shida umlemavu. Unaweza kulea mzigo kama huu? Hey, mwenzangu huu mzigo.
Naweza kulea.
Wewe unaweza kulea huu mzigo umekaa hapo hapo, mzigo kama mavi haubebeki wala ushikiki. Ah, mwenzangu, wewe hayakuhusu.
Naweza kulea vizuri. Acha roho mbaya mtoto wa kike.
Niache na lomba yangu, pita na yako.
Acha roho mbaya. Ndio hivyo.
Bwana nenda mwana kwenda. Kwanza nasikia ukija hapa na kumwagia maji na umbea wako.
Mimi ndo naenda.
Nenda nenda mwana kwenda wewe na umbea wako. Unachofanya mambo yako unafuata mambo ya watu. Na wewe, hey, yani mwaka huu usipoondoka hapa nitakuua mimi ndo Mrs. Killer na nitakuua kweli. Ukiendelea kubaki na kuua.
Mwanangu, matokeo nitashindwa sasa kukulishisha mikoba yangu.
Na mama bwana, mambo mengine bwana. Ah.
Wewe unakataa nisikulisishe mikoba eh?
Hamna, sijakataa lakini tu mama si unajua hivi jinsi nilivyo sasa hivi. Lakini sawa bwana. Ah. Sina jinsi.
Haya mwanangu, basi saa hizi jua kali. Kama jua kali muda wa jioni jioni jua likipoa, uende ukatafute mwanangu mpata kufa mpaka uupate. Si unanijua mamako. Kula yetu mpaka
Basi sawa, nimekuelewa.
tugangue gangue watu wale.
Basi sawa, mimi naenda kulala bwana.
Lala kapumzike, jioni mwanangu kanitafutie unga.
Mwanamke huyo mbishi mbishi, mwanamke ana roho mbaya sijui kuja, mimi simuelewi.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
Mimi nimekwambiaje? Mke wangu, mimi nataka niende msibani, shangazi yangu kafariki. Mimi
Yaani mimi siwezi kukaa hapa kukaa kulinda mzigo kama mzigo wa mafi. Mzigo wenyewe ubebeki wala ushikiki kwa sababu gani? Ah, mimi siwezi kwa kweli.
maana ulikuwa ni shangazi yangu kabisa yani. Tumbo moja na baba yangu. Kwa hiyo lazima niende msibani tafadhali. Unaona? Sasa ugomvi ugomvi mwingi tugombane, sisi tupelekane wapi hapana. Naomba unielewe.
Isaac Soda.
Mula. Ukisubutu kuongeza hatua mbili mbele, utamkuta mtoto wako amekaukiana humu ndani. Yaani mimi siwezi kukubali ukae eti hapo usimeni na msibani uondoke na mtoto wako peke yako. Sio kweli. Na ulemavu huo awe kama mzigo kwangu. Sikubali.
Poa, vipi?
Poa tu shwari. Jina langu naitwa Angel.
Ah, kumbe.
Wewe kaka unaitwa nani?
Ah, nifurahi kukufahamu.
Ndio.
Angel, unakaa wapi?
Nakaa hapo mitaa ya juu.
Basi sawa. Uwe na siku njema bana.
Aya sawa.
Haya.
Aya poa. Mkaka mkavu. Ila subiri, nitamuonyesha.
Isaac Soda.
Shemeji.
Kwani wewe mbona msumbufu namna hiyo? Kwa wote kuniona nimekaa kwa amani, mimi house boy wako au house girl wako. Sasa unataka maji, ngoja nikuletee maji. Unataka maji? Maji haya hapa, chukua. Unywa sasa, si haya maji unayaona? Si umetaka maji? Sasa maji ndio hayo chini unywe. Sawa? Sasa hilo trailer picha kama hili linakuja. Yaani humu ndani lazima utaondoka, na kama hujaondoka basi watakupeleka kwenu maiti. Sijui unanielewa?
Salama mwanangu, habari za ulikotoka?
Nzuri, yani uko nilikotoka mama leo na furaha.
Furaha ya nini mwanangu?
We acha tu.
Ehe. Haya, kaa chini unisimulie kilichokufurahisha huko mwanangu. Eh?
We acha tu mama.
Na ulikotoka nayo huko.
We acha tu kuna
Ehe mwanangu.
We acha tu, nimefika hapo bondeni hapo.
Ehe.
Kwa Malima pale nikakutana na kijana mmoja mzuri msamboi.
Wacha bwana.
Tangia babangu na mamangu wafariki, naona maisha yamezidi kuwa magumu sana tena sana. Hivi kwani mimi kuwa mlemavu nimependa? Mbona napitia yote haya? Au walemavu hatuna haki hapa duniani? Au kuna Mungu wawili hapa duniani? Lakini naamini kwa Mungu ni mmoja tu. Mungu wao wao ndo huyo huyo Mungu wetu sisi.
Anajua kuomba.
Mwanangu.
Kijana mzuri huyo.
Wacha bwana we.
Mstaarabu kwanza anaonekana yani mstaarabu, alafu ni mtu mwenye dini zake.
Eh?
Unajua Bisho amepiga vitu vikali vile yani ndo ninavyovihitaji mimi vile mama.
Eh? Wacha mwanangu.
We acha tu mama, hapa nilipo hapa muoni wangu yani kama nimempenda hivi.
Ehe. Kwa hiyo bwana mwanangu unaweza ukanitajia hata jina lake?
Mama sasa hivi bado mapema sana.
Eh.
Bado mapema ila ikipotea. Alikuwa ni mama ndani umepika?
Ugali upo mwanangu, niliuweka muda mrefu sana. Najua utakuja tu.
Basi sawa.
Ugali upo katika hotpot hapo.
Haya mama, mimi ngoja nikafanye mambo kwanza.
Haya. Haki ya Mungu, dunia hii kweli imefikia mwisho. Watoto wa sasa hivi, yani kufika tu barabarani kukutana na mwanamume hamjui anakotoka wala anakoelekea. Kutokea kumpenda tu kuja kumwelezea mpaka mzazi wake. Eh, Mungu we. Haya, ngoja kwanza tuangalie mambo yatakavyokuwa.
Yaani hapa hata sielewi. Yaani mume wangu nimegombana naye kwa kitu kidogo tu. Yaani kwenda msibani. Hivi atanichukuliaje? Na ndugu zake watanielewa kweli? Nimemkataza kwenda msibani kwenda kumzika shangazi yake. Hivi ni kweli? Hivi nalomba kiasi gani? Lakini yote na yote sina makosa. Makosa ni ya huyu ndugu yake aliyekuja hapa. Yaani hata sasa nifanyeje? Sijui nimruhusu aende akazike, ila nikimruhusu ataniachia mimi mzigo na mimi siwezi kula peke yangu. Ila acha tuone mwisho wake itavyokuwa. Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Omba shemeji tumpeleke akakae kwa wifi.
Unasemaje Habiba? Yaani ongea maneno yote lakini usije ukajaribu kumgusa mdogo wangu mimi au wala kumuongelea Yeseni. Kama umechoka mama, inabidi uondoke wewe, lakini sio Yeseni. Nitabaki naye hapa, maana ninayejua uchungu ni mimi, sio wewe. Kwa hiyo wewe unaweza kaongea tu kawaida. Naomba unielewe katika hilo.
Lakini mimi sijasema kwa ubaya, mimi nimetoa tu kama wazo, kwa maisha yetu kwa magumu.
Muda mwingine unakera mama mtu bwana. Unaona? Wewe kila siku Yeseni Yeseni.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa.